Hello my people, guys, we have bad news from Dubai. Huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Tabitha Gathoni. Tabitha Gathoni ameenda Dubai 3 weeks ago, but unfortunately she is no more. Inauma sana, inahuzunisha sana wakati ambao unaona Wakenya wanajitahidi kwenda kutafuta greener pasture, lakini wanapata the other side sio greener anymore. Imagine 3 weeks unatoka Kenya na ujue Tabitha Gathoni alikuwa ameacha mtoto wa 2 years. Na yeye kwao yeye ndio first born na amekufia Dubai, my friends. Amekufia Dubai. Na yeye kwao ndio first born, yeye ndio breadwinner. Ameacha mtoto wa 2 years huko, mtoto ako hapa Kenya, alikuwa ameachia mamake. Sahi as we speak right now, familia inasema haina hata shilingi yenye inaweza onekana ili mwili wake uweze kusafirishwa. Ni uchungu sana guys, na inauma kwa kweli. Sijui wewe maoni yako ni gani? Kuna namba iko hapa na hii post nimeitoa kwa Evangelist Mercy Nugari na ameweza kuipost 2 hour 25 minutes ago. Na anasema aje? This is Tabitha Gathoni Njuguna from Kinare, who went to Dubai 3 weeks ago to seek greener pastures and left her 2-year-old child with her mother. She then fell ill and passed away. The family can't afford the flight to bring her back, and imagine she was the firstborn. Kenyans in Dubai, diaspora leadership, please, your intervention is needed here kindly. Alafu maybe kama you have any inquiry, you can call this number. Ni namba ya Daniel. Kama uko na usaidizi wowote guys, mimi nasemanga hakuna mtu anajuanga kesho yake. If you are in a position to help somewhere kindly, we chip in, help Tabitha Gathoni bodies to be repatriated to Kenya. So inauma sana. I can see here people reacting. Kama huyu anasema from home, haki pole to the family. How did she do a medical checkup before going? Guys, maswali zingine hatuulizangi. So tafadhali nawaomba, kitu ikishafanyika imefanyika, and it is not good to, sio vizuri yani kukosoa Mungu. Kama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni sawa, kama ni uchawi ni sawa, yote tunakubali. Juu hata tukifanya nini ashaenda, na saa hii anahitaji usaidizi wetu. So guys, please tusiulize maswali za clinic hapa. Aya, what? 3 weeks and she's no more. Yeah. So sorry for the family. Aya, place she was done medical in Kenya, we begin there too. Because you cannot travel ukiwa na any complication. Pole kwa familia, but the agency who took her wafuatwe sana. Guys, allow me to answer you. Hata kama tutasema aje, Hata kama tutasema aje, ishafanyika. Hata tukifuatilia hizo kampuni, ni kesi gani tunakuanga nazo na tunafuata tunakosa hata kufaidika? As we speak right now, tunaomba msaada vile mwili utarepatriate from Dubai to Kenya. So vitu zingine wacha tu tuachiange Mungu. Lord Jesus, intervene now. Aya, which side in Dubai? So sad, may her soul rest in peace. What disease or she was killed? Give more information. That is the information we have right now at hand. Because we don't want to talk about vitu zenye hatujui.
Whether she was killed or deceased, we don't know. That is the only information we have. Na mimi nimetumiwa nikaambiwa niende kwa page ya Evangelist Nungari niweze kusaidia kupost hii post iende viral aweze kusaidika. Kumbuka mwili kutoa Dubai to Kenya, it's almost, see it ni almost ni half a million. Half a million and above to repatriate body from Dubai to Kenya. Yeah. Haya, so sad. May the Lord give the family comfort. It's painful, sure. So sad. May soul rest in peace. A group has formed by Nyumba Nene UAE. Good, good. This must be an underlying medical issue. Weather, fatigue and dehydration. May she rest in peace. Yeah, sure. You are in a right track. Actually, inaweza kuwa ni hiyo. Sana sana weather na fatigue. Forget about dehydration, lakini weather na fatigue. Haya, rest in peace my cousin. So sad. I saw this on Nyumba Ito group. It's sad. May her soul rest in peace. Sometimes it's better to stay here. Kama unapata small coin hapa Kenya tu, unajipanga nazo wa. Kifo hakuna mahali yezi pata mtu my friend. Kifo hata unalala ukiwa mzima hapa Kenya, unapatikana hiyo siku ingine ushaenda Sayuni. So wacheni tusiseme ati oh, afadhali kukaa Kenya sijui bla bla. Nikiona mambo kama haya inanithibitishia kwa kweli all is vanity. Wachawi adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Pole sana kwa familia. Tabi na Shemi was my friend. Ni wa kwetu oye. Imagine it's very shocking. Eti Tabi is no more. Aki kifo wewe. Woye, pole kwa familia. Guy, Dubai siku hizi imekuwa kama Saudi ya kitambo. God, ama ni climate ya huko na joto za huko, very sad. Yeah, ni climate sana sana. Woye, Mungu tulinde haki. Woi, ni ile uchawi inakuanga huku. Kinale ni kwetu, huyu ni wa wapi? Guy, only 3 weeks alifanya nini? Wa, pole kwa familia. Saa zingine it's painful. 2 weeks wachawi hawalali. Woi, poleni kwa familia. Jehova toigore tha. Kwani hakwenda medical? If it's 3 weeks, her probation period is still active. They should bring her back before 90 days expires. By the way, 90 days zikiisha, kama mwili wa Tabitha hujapelekwa Kenya, sasa watazika huko nini Dubai. Ni sheria yenye imetolewa. 3 weeks woye. Woye, God do something. What these Gulf countries, Aki, you leave Kenya very healthy with all medical checkups. The 3 weeks dead not funny. Anyway, rest in peace girl. Woi, poleni sana kwa familia yake. Si tutulie tu kwetu na mashida za kwetu. Also guys, don't ignore yellow fever injection. What wrong? Very sad, but if you know that you can't tolerate the weather in Gulf, please usiende, hutafaulu. I almost died because of AC. So guys, what do you think about it? Kindly comment at the comment. My sincere condolences to the family of Tabitha and also the friends. Bye bye.